E bwana, Tanasha Donna ni mmoja kati ya vijana ambao ni wastaarabu sana, lakini pia ni mzazi mwenza wa msanii wa Bongo Flava Nasibu Abdul kama Diamond Platnumz. Na Tanasha bwana aliweza kutoa kauli nzito sana iliyoibua mshangao kwa wafuasi wake. Tanasha ni msanii wa muziki wa kizazi kipya wa nchini Kenya. Amesema kuwa alitarajia kuolewa miaka miwili iliyopita, lakini mwanaume aliyekuwa naye ambaye ni Diamond hakujali na kuheshimu penzi lao. Tanasha alisema hayo wakati akimwandikia waraka mzito mumewe mtarajiwa ambaye hakumtaja jina. Hata hivyo, katika maelezo yake hayo ndipo alipokuja kuitoboa siri iliyomfanya achane na Diamond Platnumz, siri ambayo hajawahi kuitoa hata siku moja. Aliandika hivi: mpenzi mume wangu mtarajiwa wa mwaka 2023, tunaweza kujenga maisha yetu ya baadaye pamoja, lakini weka akilini mwako kwamba sichezi mchezo, ama uwe wangu au usiwe kabisa wa kwangu. Kama ukiona msichana akikuzingua ama akikutongoza, bora umwambie kwa heri au mimi ndiye nitakwambia kwa heri. Ni maneno ya Tanasha Donna Oketch, lakini akiendelea kusema kwamba kama msichana akikutumia emoji ya moyo na macho, ni bora ukamjibu kwa emoji za amani au kumzuia kabisa. Kama mwanamke akikwambia anakutamani, ni bora ukamwambia mchumba wako anakutamani pia. Kama hutafanya hivyo, basi mimi nitakutakia kila la heri. Usicheze michezo hiyo, heshimu uhusiano wako wa kimapenzi na ninakuahidi tutakuwa salama. Maneno ya Tanasha unaona kabisa ni maneno ya busara sana kwa mchumba wake ambaye kwa sasa hivi ni kama vile ametegemea na ameweza kujikita na kutaka kufunga naye ndoa mwaka 2023. Lakini aliendelea kusema kwamba kimsingi Tanasha alitaka kusema kwa kifupi kuwa sababu iliyomfanya kuachana na aliyekuwa mumewe mtarajiwa, yani Diamond, ilikuwa ni kwamba jamaa huyo hakuheshimu uhusiano wao wa kimapenzi na badala yake alikuwa akirukaruka na wanawake wengine. Star huyo mwenye rekodi zake kwenye mziki nchini Kenya hakuthibitisha habari hizo kama kweli hiyo ndio sababu iliyomfanya kutengana na baba watoto wake, kuwa hakuheshimu mapenzi yao, kama ambavyo wengi wanajua Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza mwingine wa jamaa huyo alitengana na Diamond kwa sababu hizo hizo alizozitaja Tanasha kuwa alimkosea heshima kupitia mpenzi wake mwingine wa zamani ambaye ni Wema Isaac Sepetu. E bwana, Tanasha Donna ni mmoja kati ya vijana ambao ni wastaarabu sana, lakini pia ni mzazi mwenza wa msanii wa Bongo Flava Nasibu Abdul kama Diamond Platnumz. Na Tanasha bwana aliweza kutoa kauli nzito sana iliyoibua mshangao kwa wafuasi wake. Tanasha ni msanii wa muziki wa kizazi kipya wa nchini Kenya. Amesema kuwa alitarajia kuolewa miaka miwili iliyopita, lakini mwanaume aliyekuwa naye ambaye ni Diamond hakujali na kuheshimu penzi lao. Tanasha alisema hayo wakati akimwandikia waraka mzito mumewe mtarajiwa ambaye hakumtaja jina. Hata hivyo, katika maelezo yake hayo ndipo alipokuja kuitoboa siri iliyomfanya achane na Diamond Platnumz, siri ambayo hajawahi kuitoa hata siku moja. Aliandika hivi: mpenzi mume wangu mtarajiwa wa mwaka 2023, tunaweza kujenga maisha yetu ya baadaye pamoja, lakini weka akilini mwako kwamba sichezi mchezo, ama uwe wangu au usiwe kabisa wa kwangu. Kama ukiona msichana akikuzingua ama akikutongoza, bora umwambie kwa heri au mimi ndiye nitakwambia kwa heri. Ni maneno ya Tanasha Donna Oketch, lakini akiendelea kusema kwamba kama msichana akikutumia emoji ya moyo na macho, ni bora ukamjibu kwa emoji za amani au kumzuia kabisa. Kama mwanamke akikwambia anakutamani, ni bora ukamwambia mchumba wako anakutamani pia. Kama hutafanya hivyo, basi mimi nitakutakia kila la heri. Usicheze michezo hiyo, heshimu uhusiano wako wa kimapenzi na ninakuahidi tutakuwa salama. Maneno ya Tanasha unaona kabisa ni maneno ya busara sana kwa mchumba wake ambaye kwa sasa hivi ni kama vile ametegemea na ameweza kujikita na kutaka kufunga naye ndoa mwaka 2023. Lakini aliendelea kusema kwamba kimsingi Tanasha alitaka kusema kwa kifupi kuwa sababu iliyomfanya kuachana na aliyekuwa mumewe mtarajiwa, yani Diamond, ilikuwa ni kwamba jamaa huyo hakuheshimu uhusiano wao wa kimapenzi na badala yake alikuwa akirukaruka na wanawake wengine. Star huyo mwenye rekodi zake kwenye mziki nchini Kenya hakuthibitisha habari hizo kama kweli hiyo ndio sababu iliyomfanya kutengana na baba watoto wake kuwa hakuheshimu mapenzi yao, kama ambavyo wengi wanajua Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza mwingine wa jamaa huyo alitengana na Diamond kwa sababu hizo hizo alizozitaja Tanasha kuwa alimkosea heshima kupitia mpenzi wake mwingine wa zamani ambaye ni Wema Isaac. E bwana, Tanasha Donna ni mmoja kati ya vijana ambao ni wastaarabu sana, lakini pia ni mzazi mwenza wa msanii wa Bongo Flava Naseeb Abdul kama Diamond Platnumz. Na Tanasha bwana aliweza kutoa kauli nzito sana iliyoibua mshangao kwa wafuasi wake. Tanasha ni msanii wa muziki wa kizazi kipya wa nchini Kenya. Amesema kuwa alitarajia kuolewa miaka miwili iliyopita, lakini mwanaume aliyekuwa naye ambaye ni Diamond hakujali na kuheshimu penzi lao. Tanasha alisema hayo wakati akimwandikia waraka mzito mumewe mtarajiwa ambaye hakumtaja jina. Hata hivyo, katika maelezo yake hayo ndipo alipokuja kuitoboa siri iliyomfanya achane na Diamond Platnumz, siri ambayo hajawahi kuitoa hata siku moja. Aliandika hivi: mpenzi, mume wangu mtarajiwa wa mwaka 2023, tunaweza kujenga maisha yetu ya baadaye pamoja, lakini weka akilini mwako kwamba sichezi mchezo, ama uwe wangu au usiwe kabisa wa kwangu. Kama ukiona msichana akikuzingua ama akikutongoza, bora umwambie kwa heri, au mimi ndiye nitakwambia kwa heri. Ni maneno ya Tanasha Donna Oketch, lakini akiendelea kusema kwamba kama msichana akikutumia emoji ya moyo na macho, ni bora ukamjibu kwa emoji za amani au kumzuia kabisa. Kama mwanamke akikwambia anakutamani, ni bora ukamwambia mchumba wako anakutamani pia. Kama hutafanya hivyo, basi mimi nitakutakia kila la heri. Usicheze michezo hiyo, heshimu uhusiano wako wa kimapenzi na ninakuahidi tutakuwa salama. Maneno ya Tanasha unaona kabisa ni maneno ya busara sana kwa mchumba wake ambaye kwa sasa hivi ni kama vile ametegemea na ameweza kujikita na kutaka kufunga naye ndoa mwaka 2023. Lakini aliendelea kusema kwamba kimsingi Tanasha alitaka kusema kwa kifupi kuwa sababu iliyomfanya kuachana na aliyekuwa mumewe mtarajiwa, yani Diamond, ilikuwa ni kwamba jamaa huyo hakuheshimu uhusiano wao wa kimapenzi na badala yake alikuwa akirukaruka na wanawake wengine. Star huyo mwenye rekodi zake kwenye mziki nchini Kenya hakuthibitisha habari hizo kama kweli hiyo ndio sababu iliyomfanya kutengana na baba watoto wake kuwa hakuheshimu mapenzi yao, kama ambavyo wengi wanajua Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza mwingine wa jamaa huyo alitengana na Diamond kwa sababu hizo hizo alizozitaja Tanasha kuwa alimkosea heshima kupitia mpenzi wake mwingine wa zamani ambaye ni Wema Isaac Sepetu.